Ikiwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, ilikuwa siku ambayo ilikuwa adhimu sana, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, ingawa sio leo ndio siku ya mchezo wekundu wa Msimbazi Simba kuingia uwanjani kwenda kupapatuana na RS Berkane, mchezo ambao wa awali ulipigwa kule nchini Morocco na Simba wakiangukia pua baada ya kufungwa mabao 2-0. Sasa kesho ndo kitu chochote ambacho kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu ndo kesho sasa, ila leo tupo maeneo ya Kipati hapa, nipo katika wekundu wa Msimbazi. Kama unavyoona bango ni kubwa likionesha tawi la Mbagala Kipati. Hawa ni mashabiki wa Simba na hapa tupo hapa kwa lengo la kuja kuzungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo huu wa CAF Confederation Cup Ink Media. Na hapa mkono wangu wa kushoto, mkono wangu wa kulia nipo na jamaa amevaa uzi sijui wa Manchester United, sijui wa timu gani, sijui fulani nyekundu tu, hilo mimi silifahamu, ila tu nikuhakikishie kwamba habari zote za kimichezo utazipata hapa kwa wekundu wa Msimbazi hapa Kipati. Tunazungumza na mashabiki wa Simba katika tawi hili la Mbagala Kipati. Kaka, habari za uzima?
Safi, mambo.
Kwa jina ndo nani?
Naitwa Jumanne Anton.
Jumanne?
Anton.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Na kesho mnaingia sasa kwenye hatua ya nne, kwenye hatua ya makundi kombe la CAF Confederation. Na wewe mliweza kufungwa kule Morocco. Kuna uwezekano wote wa kurudisha hii comeback?
Uwezekano upo vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Mbona kirahisi rahisi tu?
Uwezekano upo.
Kabisa.
Kabisa.
Mbona kama hujaamini amini?
Sio kama sijaamini, serious, uwezekano upo kwa sababu huu uwanja sisi ndio tunaujua vizuri.
Kuliko?
Yaani kuliko hata hao wenzetu hao, jina lao silijui lakini atajua wenyewe. Huu uwanja sisi tunaujua vizuri sana, mechi za kimataifa nyingi sisi tunatokea hapa.
Kwa hiyo RS Berkane kesho pale wanakufa.
Wanakufa bila shaka yoyote.
Unaweza kuniambia goli ngapi?
3. Kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili goli 1.
Hebu nitajie magoli ambao watakaofungwa siku ya kesho. Nani nani?
Magoli ya kawaida tu.
Kagere au?
Kagere.
Jamaa mbona kama vile hajaamini amini hivi. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzuka.
Mzuka.
Mbona kama uso wako unaonyesha kama una bashasha bashasha hivi?
Niko vizuri na nani na uhakika nitakachofanya kesho pale kwa Mkapa.
Tutegemee kupata ushindi siku ya kesho.
Uhakika ni goli 3 kama kawaida.
Goli 3.
Uhakika.
Anakufa pale Berkane.
Bila shaka.
Unaweza kuniambia goli hizo 3 anashinda nani na nani?
Hiyo system yetu kubwa. Yaani yoyote anaweza kushinda katika timu yetu sisi. Hata kipa anaweza kashinda Manula, kawaida tu.
Lakini kumbuka kule Morocco mlipigwa goli 2.
Sio tatizo hilo. Mtu kwao.
Kwa hiyo tegemea kupata
Mtu kwao tuna jambo letu.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mbona kama mnajiamini sana hivi?
Ndio kawaida yetu sisi. Ule uwanja wa kwetu. Uwanja ungebidi uitwe Simba.
Kwa hiyo anataka niambie kila mmoja anashinda kwake.
Kila mmoja anaitwa kwa anashinda kwake.
Ndugu vipi?
Kama kawaida mkali vipi?
Naona kapelo kubwa.
Kama kawaida mzee wa Simba.
Amani ipo?
Amani ipo, imetawala baba.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hussein bin Mamba.
Hussein Ni mtoto wa Mamba ama?
bin Mamba. Almaarufu tu hilo Mamba.
Almaarufu.
Ya.
Kesho unaingia dimbani kucheza na RS Berkane. Na mliweza kupata matokeo kule ya kufungwa goli 2-0. Kesho mnacheza katika hatua ya 4 katika hatua ya makundi. Tutegemee kupata ushindi siku ya kesho.
Pointi 3 muhimu. Pointi 3 muhimu. Pointi 3 goli 3. Mapema sana anakufa.
Pointi 3 Pointi 3 goli 3.
goli 3. Yeah.
Kwa hiyo kesho Simba wanashinda.
Tunashinda goli 3.
Wepesi wepesi tu.
Kiwepesi tu, wepesi sana tu.
Kuna mtu mmoja anaitwa TK Master, Tuisila Kisinda.
Mtoto mdogo tu yule asumbui. Mtoto mdogo asumbui yule. Yule mtoto mdogo.
Yupi
huyu? Sako fundi wa mpira.
Huyo Sako ndo
fundi.
Hiyo maana yake ananyunyiza.
Hatari tupu. Huyo muuaji.
Muuaji.
Muda wote. Alafu kuna mtoto Banda huko.
Banda huyo.
Hatari.
Sasa hivi yuko moto hatari.
Hatari, fire.
Kwa hiyo tegemee Simba kesho kupata ushindi.
Sige huo moto, utaungua viganja.
Endapo mkifungwa je?
Hamna matokeo hayo. Matokeo hayo Msimbazi hamna.
Mbona kama mmejiamini sana?
Amini kwamba matokeo hayo hakuna. Yaani Ikifungwa basi wewe njoo hapa uchukue 100,000.
Hakuna. Bwana, nimeambiwa hapa endapo Simba akifungwa siku ya kesho kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup, mchezo utakaopigwa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni, Simba dhidi ya RS Berkane. Nimeambiwa kwamba Simba akifungwa kesho nije kuchukua shilingi 100,000 ya Tanzania hapa maeneo haya ya Kipati. Mimi niseme tu kitu kimoja, naiombea Simba kesho ifungwe ili nije kuchukua hiyo 100,000, kwa maneno ya mashabiki wa Simba. Hapa hakuna shabiki wa Yanga hapa?
Hamna Yanga hapa.
Eh? Yanga hakuna?
Wagonjwa wale wanaumwa.
Eh?
Yanga anaumwa.
Sasa mgundio hata wanawake hakuna jamani. Kiongozi vipi?
Kitu safi, mama anasemaje?
Mbona kama umevaa miwani ili usionekane?
Ah, usiogope, hii ndio kauli yangu mimi, unajua usiogope.
Usiogope nyimbo hiyo.
Eh?
Nyimbo hiyo.
Basi niangalie vizuri basi, unaona?
Ah, hapo sawa sawa. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Katibu Isa.
Katibu Isa.
Tawi hebu angalia, hebu soma vizuri hapa.
Tawi la Mbagala Kipati.
Kipati. Usio kasahau bwana.
Ah, kauli mbiu inasemaje?
Eh? Ushindi kesho. Ushindi kwanza, mambo mengine baadaye.
Ushindi kwanza, mambo mengine You know, nyimbo mambo mengine baadaye.
baadaye.
Kesho mnaingia dimbani kucheza na RS Berkane.
Naam.
Mchezo wa awali mlifunga goli 2 kule Morocco. Tuzungumzie kwanza tathmini ya mchezo wa kesho kwa wewe shabiki wa Simba.
Mimi siongelee barabara, naongelea mpira. Naongelea mpira. Unajua hizi mechi za sasa hivi za kimanini za kila mtu anashinda kwao.
Kabisa.
Kila mtu anashinda kwao. Wale tuliwapiga kule, kuna tulitoa sare kule, watu kidogo kwa zemba zemba, lakini sisi kwetu tunashinda. Kuna watu muhimu pale mbele ambao tukiwaweka sisi hatuna wasiwasi. Au nikutajie shehe wangu bwana. Angalau tupoa hapo niangalie. Hebu lazima hivyo Sako, Kanuti pale mbele. Lazima washinde hao. Sikwezi simwachi nyuma huko, Onanga yupo Onanga. Baka lazima awepo na mzee wake pale Onyango. Lazima awepo. Usiogope kuhusu Manula hea. Huko nyuma lazima aweze ulinzi lazima uwepo. Tanzania wane usimuuze kumdhalilisha. Kanuti pale kama kawaida. Lazima atakuchezesha mambo yake pale. Na usio kasahau mzee tumesharudi. Karudi mzee kiungo pa katikati, nafikiri unamjua. Ah, kumbe unamfahamu. Nashukuru sana.
Ujio kurudi kwa Tadeo Lwanga huenda ikawa ni chachu ya kuweza kupata matokeo siku ya kesho.
Naam, na hiyo kinaongoza sana kwa sababu unajua yule mtu wa katikati pale. Kwa sababu pale ulikuwa upo una Mkude au sio? Kama Mkude kidogo hata nini, basi ataingia yule atamaliza mchezo wote, atafika pale kati pale.
We kama mpenzi wa mpira na kama shabiki wa Simba, kuna uwezekano kesho Tadeo Lwanga kuanza kikosi cha kwanza?
Pale bana, pale kuna wachezaji wote wazuri na wote wanaweza kaanza kati mmoja wapo kati ya pale. Sababu uwezo kwanza wote haina shida. Tunamwachia mwalimu, mwalimu ndo ataweza kufanya nini pale. Lakini akimwanzisha Mkude sawa, akimwanzisha Kunti sawa, akimwanzisha Lwanga sawa, haina shida. Wote wako vizuri.
Tuzungumze sasa kwa upande wa kocha wa Simba Pablo Franco Martin. Anachelewesha sana kufanya sabu. We kama shabiki, hili linawaathiri vipi mashabiki wa Simba?
Tunaumia, ila haina shida. Mwalimu tayari kwa sababu kuna tayari uongozi tayari ushafikisha ujumbe, tayari washapata habari hiyo kwamba nini wapenzi na mashabiki wanaumia sana kufanya sabu. Kama mechi iliyocheza juzi hapa naona sabu kidogo ilichelewa kufanya, japo mambo yalikuwa mazuri, ndio hivyo.
Kwa hiyo tegemee kesho Simba kupata matokeo.
Mapema sana.
Mkishinda kesho mnaongoza kundi.
Dakika za kwanza tu, yani 45 za kwanza sisi tushaongoza 2-0. Makofi kidogo ndugu zangu. Mbona
Sawa. Sawa, hawa ni mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo wa CAF Confederation Cup. Simba wanacheza na RS Berkane katika mchezo wa hatua ya 4 katika hatua ya makundi. Simba aliweza kupoteza mabao mawili katika kule mchezo wa CAF Confederation Cup. Mchezo ulipigwa kule nchini Morocco na Simba aliweza kufungwa mabao 2-0. Hapa tupo maeneo ya Kipati.
Safi sana.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Mbona umepoza poza sana?
Sijapoza bwana, kesho tunaupiga mwingi sana.
Hebu tuanze kwa jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa DJ Chiba.
DJ Wewe mzee wa chiki chiki chiki.
Chiba. Mzee wa kusugua sugua.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Abdu.
Abdu. Abdu Mwembe au Mkorosho?
Sio Mkorosho.
Hii jina lako la mzazi wako yani.
Abdu Amani.
Abdu Amani. Wewe ni shabiki wa Simba. Kesho mnaingia dimbani kucheza na RS Berkane. Tuitegemee Simba kupata matokeo siku ya kesho?
Hiyo muhimu.
Mbona kirahisi rahisi tu?
Uhakika kabisa ni.
Kwamba
mtu ana goli tatu pale.
Goli tatu. Unaweza kuniambia goli tatu hizo anashinda nani na nani?
Goli tatu hizo moja lazima mbili apiga Sako hapo. Sako lazima apige mbili mguuni kwake.
Mguuni kwake. Goli lingine la tatu?
Kagere.
Kagere. MK14. Endapo mkifungwa sasa mambo yatakuwaje kumtani?
Ndio mpira atakuwa ndio.
Sasa kama ndio mpira ndugu yangu, kwa nini useme wewe unashinda wakati unajua huu ni mpira?
Kwa ajili pale kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa?
Atokage mtu.
Hapa anaonekana amepoza pohoza hivi, lakini tunaweza kujua jina lake. Jina lako mambo?
Poa.
Mzima? Mbona umepoa sana?
Wa moto huyo. Mwambie wa moto.
Wewe moto. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe Msimbazi?
Msimbazi wewe. Anashangiliaje yule?
Anafanyaje? Tuonyeshe vizuri bwana. Nyosha mkono bwana.
Nyosha mkono.
Nani anashangilia hivyo?
Anashangiliaje?
Huyo Sako huyo.
Mwambie Sako.
Huyu ni mwanao.
Mwanangu.
Na unajisikiaje mtoto wako amerithi timu ambayo wewe unaishabikia?
Na ndio vizuri zaidi kwa sababu mtoto hata kama shehe akimpenda mwana akimpenda mwanawe naye anafuata masuala ya kuswali na anafurahi. Lakini ukimpanda mtoto anaenda masakuu inakuwa tofauti. Mtoto kalisi timu na nilioipenda mimi baba yake inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu mwenyewe mpaka anasema kwamba anampenda yule mtu, anashangiliaje? Umeona wewe? Ni vizuri. Wewe mwanao anavyosoma afu kila siku anakosa, umefaulu, unajisikiaje?
Ni vibaya.
Eh?
Ni vibaya.
Kwa sawa na mimi nafurahi mwanangu kupenda timu anayoipenda mimi, naipenda mimi kwanza anajua.
Na shemeji nyumbani anashabikia timu gani?
Unajua katika shemeji nyumbani maamuzi nao mimi. Kwa hivyo mke nikapoa hata kama atakuwa anapenda Mtibwa, nitamwambia wewe upo ima yangu, atapenda timu unayopenda mimi.
Lakini huoni kama unamfichia haki za kibinadamu kitu ambacho anachokipenda?
Sheria inavyosema dini ya Kiislamu, unapooa mkeo mazingira unataka wewe ndio bidii yafuate.
Mapenzi.
Mapenzi. Kwa hivyo mazingira kama utamoa mkeo ipo Masaku, na umeoa nao una dini. Itabidi umwambieje aende Masaku au kwamba afuate dini ilipo.